Gita, kinanda, ngoma, hivi ni vitu haviwezi kuwa ni haramu mpaka ije dalili ya kuharamisha, ndio itakuwa haramu. Matumizi yako wewe ndio ambayo utakuainisha sasa unafanya haramu au halali. Music au mziki ni fani maalumu ambayo ni fani ya haramu. Ndani ya fani hiyo ndio kunatumika gitaa, kunatumika na kinanda. Kwa ukisema uhalali wa music kwa sababu tu gitaa ni halali au kinanda, ni ufahamu wa kimakosa, kwa sababu music ni fani. Si kila ukipiga na kuimba ni music. Wewe chukua ngoma, piga, imba, wapelekee BASATA wakupitishie kwamba nimepiga nimeimba, BASATA nipitisheni, tayari music. Au kubali mpaka ikidhi vigezo maalum. Kwa music inakusanya aina ya ujumbe kwanza aina ya ujumbe, pili uimbaji, tatu uchezaji, nne na upigaji. Kwa ukikusanya kama fani ni fani haramu, si halali. Kwa sababu gani? Si kila ukipiga na kuimba ni halali, na wala si kila kupiga na kuimba ni haramu. Lakini fani kama fani ya mziki hii ni haramu. Ndio maana ni fani maalumu, watu wanakwenda kusomea fani hii, wanakwenda kujifunza muziki, wanakwenda kujifunza maudhui za kuimba, na kuna taasisi kama BASATA kwa Tanzania wanachunga na kuchuja. Kwa hiyo kanuni kama hii ikitumika kimakosa, hawa wahuni hawa wasanii wanaweza wakatumia kwamba ni halali, singeli zao ni halali, bongo flava zao ni halali, taarabu zao ni halali. Ni haramu music zote hizi. Ili iwe halali, chukua gitaa, kaa chumbani kwako mwenyewe upige na uimbe, na uchunge yale maneno, lakini fani kama music ni haramu. Gitaa itabakia kuwa halali, ngoma itabakia kuwa halali, lakini fani ya muziki ni haramu. Na wasanii, anayekufa kwa ni msanii, siku ya kiyama ana kesi ya kujibu, kwa sababu machafu yote ambayo yanaenea Tanzania na duniani kwa jumla yanaenezwa na wasanii. Sio kila ukiimba utapata pesa na kucheza, ni mpaka uingie ndani ya mfumo wao, mpaka uingie ndani ya system zao, unabeba ujumbe wao, unapeleka mbele ajenda zao. Ndio hapa hata ukiimba barabara nyembamba, barabara pana, barabara nyembamba, barabara pana, mziki huu tu, wimbo huu utapewa viewers, utapewa na tamasha, utapewa na matangazo milioni 500 kwa siku. Imba tu barabara pana, barabara nyembamba, barabara pana, barabara nyembamba, hivyo tu unakuwa bilionia. Kuna wazee hatusemi majina, wamekufa hata nyumba hajawezeka, miaka 50 waimba muziki kabla ya uhuru na mpaka wanakufa hata nyumba kujengwa wameshindwa, kwa sababu wao walikuwa wanaimba sio halali, ila walikuwa wanaimba music, hawakuingia ndani ya mfumo. Lakini leo vijana hawa wanatoga masikio, sio bahati mbaya, sio bahati mbaya, wanalingana ushoga, wanalingania usagaji, wanalingania liwati, wanalingania kutukana ndoa, wanalingania fikra za kimagharibi. Hawa ndio wakiimba mziki siku tatu na kuwa bilionia. Halafu wewe unatumia kanuni hii unasema ni halali, na riski ya wasanii ni haramu, najisi. Msanii ikiwa na kazi moja tu, pato lake ni usanii, au kaanza usanii hana pato, akapata pato alafu akafungua biashara zingine, chakula chake kula ni haramu. Kama atakuwa ana usanii na ana shughuli zingine za halali, ile pale inaleta shubha, unaweza kula chakula chake. Lakini kikuwa ni cha sanaa, akihojiwa, mimi nilikuwa na njaa, nilikuwa maskini, nikatoa albamu ya kwanza, nikatoa nyimbo ya kwanza, nikapata pesa, nikafanya gani, nimenunua nyumba, nimenunua magari, nimefungua CTV, nimetengeneza barabara nini, nimefungua biashara za maduka. Asili ya pato lake ni haramu, chakula chake ni haramu kula, najisi chakula chake.
Karibuni sana, karibuni sana kliniki yetu ya meno Makutano.
Tunatoa huduma za meno kama ifuatavyo: tunang'oa meno, meno bandia, kuziba meno, kusafisha meno, tunafanya operation ya kinywa. Tunapatikana Vikindu Madafu, Makutano Pub. Tunafungua kuanzia saa 11 alfajiri na tunafunga saa 4 kamili usiku. Mawasiliano zaidi ni haya hapa: 0740 797 598. Kwa afya bora ya meno yako, basi njoo haraka sana tukuhudumie. Nyote mnakaribishwa.